And he saw you say no.
Oh, you saw all of us.
Yeah, I saw you.
Mama anatoka
Kwa hiyo huko tunaenda wapi? Mtoni?
And
Au bichi? Huku sisi ndio tunaita bichi mwenzenu. Naambia twendeni bichini, ndio huko. Naenda kwenye mto. Jamani, msioge kwenye nani huko. Aha. Huko unajua kuendeki nyinyi? Unataka kushuka wapi huko?
tulienda
Uone msitu? Ah, siku hizi hakuendeki. Zamani kulikuwa msitu sio mkubwa hivi.
mpaka pale.
Mama, eh?
Tulishuka mpaka pale.
Mlishuka mpaka wapi?
pale.
Kule pale.
Kule wapi?
Hapo. Mbona hiyo mti hapo? Kuna platform pale.
Kuna njia?
Eh, kwa njia.
Na yeye na njia.
Ile
Twendeni, kweni makini usidondoke.
Yeah. Angalieni nyoka huko. Mzee.
Ni hapa.
Ajenda hivi.
Hapo tunatumia hapa, tunatumia hapa.
Ah, njia ni hivi.
Ah, njia iko wapi hapa jamani?
Kuna njia hii hapa.
Eh?
Njia.
Kuna njia.
Sasa mnamkatalia mwenyeji.
Hii hapa.
Nyewe mnataka eh?
Basi kwenda.
Ah. Nyie. Ah. Mbona mnazidi kutokomea? Mbona mnazidi kupotelea huko? We usizidi kuwapeleka huko chini ndugu yangu.
Yaani hapa tu.
Hapa tu.
Shangazi. Ah, shangazi unataka kwenda, mnaendaga chini ya zaidi? Mwisho ni hapa eh? Huku mnakuja kukata majani?
Ng'ombe.
Majani ya ng'ombe? Eh?
Basi hapa tulikoje?
Huko hapa hafai kushuka.
Eh,
Hapa hapafai kushuka shangazi kwa kweli.
hapa paka. Hapa kabisa.
Huku kulikuwaga hamna majani mengi hivi. Kote huku kulikuwa yani kweupe.
Eh, kuna majiwe nakumbuka.
Kulikuwa kweupe, yani tulikuwa tunaenda mpaka kwenye maji kule, tulikuwa tunaogelea.
Hata wewe?
Eh, hapa.
Tulikuwa tunaogelea, tulikuwa tuna nani?
No, hapa nakumbuka. Ah, msitu uliendelea. Uliendelea hivi mpaka hapa. Hapa ndo tukaanza kushuka na hapa.
Tulikuwa tunachota mchanga. Hivi ni kuchota ni kufanyaje jamani? Efo sanga kuda kuchamba kuda. Lwe sanga kunutu, yani mchanga, mto ukija hivi, simeelewa, simuona yale maji ni madogo.
Eh.
Yani yakija maji mengi yanakuja na mchanga mwingi.
Ah.
Kwa hiyo ukija mchanga ule mnaenda mnachota, mnaweka pembeni, afu mnazoa mnapeleka huku juu mnauza.
Mio mchanga. Mchanga au gold?
Mchanga ule umeona matofali yanayojenga nyumba.
Ah, ndo hizo. Sawa.
Kwa hiyo utakuta watu wengi wanakuja huku kwa ajili ya kupata huo mchanga.
Basi nianze kukwenda kwa hivi tushuke hivi.
Hapana, no.
Ah, we Lincoln usituletee balaa lako kabisa.
No. No, no, no. Today not swimming.
Swimming huku kwanza utaswim wapi?
Mwenye maji ya baridi.
Ah, sidhani kama huu mto watu wana swim tena jamani.
Wale sasa mimi aliko tuliona.
Kwa nini?
Maji machache.
I thought
Maji wakati zamani kulikuwa na maji ni mengi. Kunakuwa na bwawa kubwa kabisa la kuogelea.
kweli kuna siku hapo tulikuwa tunaenda na Uncle Riziki.
No, waterfall iko wapi? Nakumbuka waterfall iko hapo.
Waterfall. Sasa miti umeona mingi imekuwa mingi. Zamani mto tulikuwa tunauona wote kuanzia juu kule hivi mpaka kule. Kwa hiyo sehemu ambayo ina waterfall unaiona.
Ya hapa.
Sasa miti imeshakuwa mingi sana, hata mto tena huonekani.
Mtu anaiona.
Mimi kuona maji.
Yeah. So guys, leo nimejikumbusha ujasiriamali mmoja niliwahi kufanya wakati nasoma. Nikiwa nafikiri kuanzia darasa la 5, la 6 na la 7. Huku tulikuwa tunakuja kuchota mchanga. Maji yalikuwa yakifurika kwenye huu mto, mto Umbwe nafikiri huu. Maji yakifurika yanakuja na mchanga. Kwa hiyo ule mchanga wajasiriamali wanaingia humo, wanaufanyaje? Tunauchota kule kwenye maji, Tunauweka pembeni, unakauka maji, tunauchota, tunauleta barabarani tayari kwa ajili ya kuuza. Debe moja, yani hata sikumbuki, lakini nakumbuka nilikuwa nauza debe nyingi sana. Yani mimi nilikuwa nauza mpaka debe 50. Yani debe 50 by then ni nyingi kwa mtoto mdogo, yani darasa la 5, la 6, la 7. Kwa hiyo nimekumbuka hicho kitu nikasema, by the way ni ujasiriamali. Ujasiriamali yani kujita ile energy ya kujitafutia, yani kutaka kutafuta kipato changu ni kitu ambacho nimekuwa nacho muda mrefu sana. Ya, kwa hiyo pointi kubwa tu ni kwamba nilianza ujasiriamali zamani. Siku zote nasema nilianzia dada wa kazi. Bwana, nimekumbuka. Sio dada wa kazi. Kabla ya dada wa kazi nilikuwa ni mjasiriamali huku na dili na ishu za mchanga huu wa kujenga nyumba. Wachaga wa Kibosho wanaelewa. Kuna wakati yani ilikuwa ni big business. Ya, ukitoka shule unakuja huku unatafuta mchanga wako. Kwa mitaa ya Dar es Salaam ni kama wale ambao wanaendaga kugonga kokoto. Hii ni mchanga ambao tayari ni mlaini. Yaani wewe ni kuchota kwenye maji, kuweka pembeni na kusomba kutoka huku mtoni mpaka huko barabarani. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa. Then unauza kwa madebe. Kwa hiyo nilitaka kufananisha kidogo sana, yani kwa mbali ni kama wale wanaogonga kokoto kwa mitaa ya Dar es Salaam. Wanaonaga wanagonga kokoto, wanazirundika sehemu, kifusi. Nafikiri watu wanakuja wanahitaji aidha ni kokoto zile wanauza. Nilikuwa pia mtu ambaye nafanya biashara hiyo miaka hiyo. Lakini pia huu mto bwana, sikuja muda mrefu sana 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 sana, kwa sababu huu mto ulikuwa pia chanzo cha babangu kufariki. Alifia kwenye huu mto. Kwa hiyo from then sikutaka kabisa kuuona. Yaani nakujaga nyumbani sijagi huku kabisa, niliuchukia. Taka kuja huku, yani ilikuwa unanipa kumbukumbu ambazo sio nzuri. Kwa hiyo kumbukumbu mbili. One, nilipata sana hela kupitia mchanga huku, nikawa najinunulia vitu vyangu. Nakumbuka hata nyakati za Christmas nilikuwa nanunua viatu vyangu vizuri na suka rasta zangu. Ya, nafikiri nguo mama alikuwa ananunua. Lakini kumbukumbu ya pili mbaya, baba yetu alifia humu. Sio alidondoka akagonga kichwa, hata I don't know, lakini alifia kwenye huu mto. Hakuwa anafanya business zozote, yani zinazohusiana aidha na mchanga na nini. Alikuwa anavuka tu, anatoka zake huko, katoka kupata vitu vyake vizito, katika kukatisha mto, sio alidondoka akagonga kichwa, I don't know, lakini alikutwa amekufa kwenye huu mto. So it was taarifa ambazo sio nzuri. Kwa hiyo toka hapo huu mto nikawa nimeuchukia. Yaani leo watoto ndio Lincoln ambaye ameshika simu anarekodi na Linston, wao ndio wanapendaga. Yaani ndio wameniforce kuja huko, nikasema ngoja nije nao, lakini sipendagi kuja kwa sababu ya hiyo, hasa hiyo kumbukumbu ya babangu. Lakini hiyo nyingine ni kumbukumbu nzuri kwamba ulikuwa ni mtu ambao ulinianzishia ujasiriamali, utafutaji. Kwa hiyo umeona mimi sio mtu wa kuchagua. Mchanga nimo. Ni kazi ngumu ya kubeba mchanga. Kwanza kuutafuta kwenye maji upate, alafu uje usombe, usombelee wewe. Nafikiri ndio maana nina vigimbi huko. Vigimbi vya uhakika nafikiri vilizalishwa na hiyo nani. Umeona hivi? Hivi vimeshiba kwa sababu ya hii milima. Umeona kwanza palivyo? Angalia mto kule ulipo kule. Alafu angalia upandishe huo mchanga umebeba kichwani, na kichwani unabeba kama debe zima. Ya? Upandishe huku kwa sababu otherwise sijawahi kupanda milima mingine. Nahisi mimi milima ndio imenipa vigimbi vya miguu. But anyway, mwisho wa siku my agenda ni kwamba wanawake tujikwamue bila kuchagua kazi. Kama kuna biashara au kazi yoyote, fursa yoyote halali halali, fanya ujikwamue mtoto wa kike, fanya ujikwamue mwanamke. Hiyo ndio ajenda yangu, hiyo tu ndio ajenda yangu. Ukijikwamua unakuwa na uhuru, uhuru wa ukweli kabisa. Ya, chao.